Saa 2 ya usiku kati hostel mwisho saa 12. Sikiliza mziki huo uliotokea. Hapo hapo kaanza kuhofu wale watu, nikamwambia tulieni. Nilipata wapi nafasi ya kuambia tulieni? Yaani nguvu ya Mungu ilifika hapa hapa. Nikamwambia msiogope. Tulikuwa kwa Mungu. Nina ujasiri kama wote. Nikamwambia siogope mtu hapa, hakuna adhabu. Yaani nimeshakuwa msidani hapo hapo na neno la uongozi hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Tukaenda tukamkuta headmaster amekasirika sana kwa sababu tumetoka nje ya utaratibu.
Ndio.
Nikawaambia pigeni magoti. Mara ya kwanza washirika wangu nipigisha magoti wale watu tuliotoka nao. Na nikaweka mikono juu yao. Na nikatabiri siku hiyo hiyo.
Mm.
Siku hiyo hiyo nikamwambia sikia Mungu, tulikuwa kwako. Huyu ni nani anayetaka tupe adhabu? Hapewi adhabu mtu hapa.
Ndio.
Hachimbi kisiki mtu hapa. Haondoki mtu hapa. Na asikumbuke siku zake zote za maisha yake.
Ndio.
Nikamaliza nikamwambia mkeni Mungu amesikia.
Ndio.
Mmoja nikamkupiga. Uwe na imani. Nilikuwa jasiri kiasi kwamba huwezi kunijibu mambo mawili. Nimetokea kutubu siku hiyo hiyo. Na sasa nikwambie mpaka leo hivi sijui amezeekea wapi, hajawahi kutuita, hakuchapwa mtu hata mmoja wala kisiki.
Amina.
Uongozi wa neema pale pale na kutabiri pale pale.
Mm.
Ninampenda Mungu aliyenitoa. Haleluya!
Amen.
Hebu usikate tamaa kwa ajili ya mazingira.
Amen. Amen.
Mazingira yasikutoe kwenye mstari wa Mungu.
Ndio.
Kipande hicho kikufundisha wewe.
Amina.
Amina.
Amen.
Kikufundishe kushikamana na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mm.
Angalia hapa.
Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana.
Ufunuo.
Aliahidi
Ufunuo 3:1-6. Saidie mchungaji hapo. Tafute hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisinzie njiani. Usilale njiani. Wani Mathayo 25 nasemaje? Wanawali 10. Watano walikuwa wanakesha. Watano wao walikuwa tu hawana, yani hawana heka heka yote ile. Kilichotokea usiku wa manane, bwana harusi alirudi wakiwa hawana taa. Mafuta hayapo kwenye taa zao. Tunaona kilichotokea, walibaki.
Ndio.
Mungu atupe neema ya kukesha. Uko nyumbani, linda njia zako. Adui asije akachukua cha Mungu ndani mwako. Karibu.
Ufunuo 3:1-6 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndio.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia habari za Mungu. Na Mungu amesema na sisi yuko mlangoni. Tengeneza njia zako.
Amen.
Tengeneza mama, tengeneza mama, tengeneza binti.
Ndio.
Ujumbe kwa mabinti na vijana.
Ndio.
Niliona watamani sana kuolewa kwa haraka pasipo taratibu.
Ndio.
Kaeni tulie.
Ndio.
Tulieni, tulieni.
Ndio.
Tulieni.
Ndio.
Tulieni nimesema.
Mm.
Vijana ndio wanatafuta mali kwa haraka, wanataka kuua. Hawana na utaratibu wa hii neema ya sheria haipo.
Mm.
Jamani, tunaenda mbinguni watu wazuri, sawa?
Ndio.
Tunaenda wapi?
Mbinguni.
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Anayechuma Kijana ni mtoto aliyekaa tumboni kwa mwanamke. Lakini ni nani sasa amefanya hivyo? Ni adui. Wamama, pandeni vitu vyema kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Usema wakongo huko kanisani, subiri. Yesu aliwaambiaje mlipolala magugu yakafanyaje? Yakapandwa. Mungu na atuhurumie sana. Tunaenda mbinguni wazazi, lakini kizazi chetu hakiendi mbinguni. Angalia wanaofanya vurugu wengi sana ni vijana. Wanaojiuza wengi mno, ni chipukizi. Niambie hao wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Ndio.
Ombea kizazi chako, ombea taifa letu, ombea na mataifa mengine.
Ndio. Ndio.
Omboleza, mauti imepanda madirishani. Binti hana utulivu, haridhiki na mazingira ya nyumbani, hata wamama pia.
Ndio.
Niwaambie jamani, Mungu hazihakiwi.
Ndio.
Wewe mwenyewe umesikia, Mungu hazihakiwi. Atakaye shinda atampa taji ya uzima. Lakini taifa taji ya uzima ni uvumilivu. Atakayevumilia mpaka mwisho, Mathayo inasema ndiye atakayeokoka. Ninawaambiaga hivi, mpaka leo tupo kwenye mangojeo. Maana mwisho wangu tutakapoondoka, kama ulivyoondoka vizuri, tunasema Bwana nimeokoka. Maana hata siku hata jioni siku unaweza kufanya ukakengeuka. Upo kwenye mangojeo. Omba neema ya Mungu iwe juu yako siku zote za maisha yako. Mabinti, sikilizeni neno la Bwana. Mnafanya haraka. Ni nani aliyeroga kwamba kuzaa haraka ndio utafanikiwa?
Ndio. Ndio.
Takeni nguvu za Mungu. Takeni nguvu za Mungu. Rizika na hali ya wazazi wako.
Ndio.
Mtake Mungu.
Ndio.
Nikikwambia nilikotoka ni pabaya mno. Ni pabaya mno. Nilipookoka nikatangaza vita. Hata daftari kwa nilikuwa ni shida kupewa. Unamwambia mzee muda shule imefunguliwa, anakuangalia, anakuambia chukua debe la mahindi kakoroge pombe. Na wewe pombe ni umeshaokoka, si ndio hivyo? Unapata shida. Unapewa 30,000 au 15,000 miezi 6 yote. Hakuna cha simu. Niwaambie jamani, muwe na moyo wa utulivu.
Ndio.
Namshukuru Mungu alinivusha.
Amen.
Alinivusha nakwambia.
Ndio.
Alinivusha.
Amen.
Nilishuhudia mabaya mengi yakitokea kwa mabinti, wanatoa mimba, wananyonga watoto, sijajua aliko mpaka leo. Hakuna utulivu ndani ya watoto.
Ndio.
Wekeni maombi kanisani.
Ndio.
Maana maombi ni kila kitu.
Ndio.
Wekeni nini? Maombi. Nguvu ya maombi itakutoa kila eneo. Mwana maombi hawezi kudondoka ovyo ovyo.
Ndio.
Mwana maombi mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii. Mimi mwenyewe naniona hapa ni mwana maombi.
Ndio.
Nimeanza kuomba nikiwa bado mpaka sasa hivi naendelea na sina mpango wa kuacha. Kuna faida kubwa sana ndani ya maombi.
Ndio.
Utamiliki vitu ambavyo hauna. Na utavipata vingine ambavyo usingevipata mpaka ungekufa. Lakini kwenye maombi utavipata.
Ndio.
Muwe na utulivu mabinti.
Ndio.
Muwe na utulivu kina mama.
Ndio.
Rizika hali ya mume wako, mwambie hata sasa baba, najua utatutoa. Usitake vitu ovyo, utaenda na upepo. Shetani yuko pembeni pembeni anakutafuta tu. Nimpitie wapi huyu? Nimpitie wapi huyu? Nimpitie wapi? Unakuta mtu ana mume lakini mchepuko anao. Una shida gani wewe? Una shida gani kichwani?
Ndio.
Wewe una pepo. Amen.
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 Inawezekana kushinda dhambi. Yaani inawezekana.
Ndio.
Kama kwako haiwezekaniki, mimi kwangu inawezekana.
Ndio.
Niseme yaani kwangu kwa yeye ntia nguvu inawezekana. Ukiamua. Ukiamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ashindaye. Yeye ashindaye tamani upate ushindi. Anasema kamwe hata kuacha na atakukiri mbele ya Baba.
Mm.
Amen.
Amen.
Anasema uwe mwenye kukesha.
Mwenye kukesha.
Neno la Mungu Joshua anaambiwa lisitoke kinywani mwako. Yaani usiende kulia wala kushoto. Ndivyo unavyofanikiwa njia zako.
Ndio.
Neno la Mungu lisitoke kinywani mwako, ndani ya moyo wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Anatazama nakupa walio wa sinagogi
la shetani.
Kwa hiyo vita ni vingi, lakini neema ya Mungu iko pamoja na sisi.
Ndiyo.
Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naona akaitwaa taji yako. Hata watumishi Mungu atutie nguvu. Amen.
Amen.
Ombea sana watumishi wengi wanakengeuka na kuacha njia ya Mungu.
Amen. Ndiyo.
Kwa kutaka manini yale ya haraka haraka. Hawataki maelekezo ya Mungu. Lakini niseme kwamba pia waombeni sana, kwa sababu wana nafasi ya kusimama na kuongoza watu. Akipotoka na umepotoka. Si unanielewa?
Amen.
Kiongozi akiwa kipofu na wewe ni kipofu.
Ndiyo.
Hutaona hata mema atakapotokelezea. Kwa hiyo tegemeza huduma ya mtumishi wako. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Jamani, twendeni mbinguni.
Ndiyo.
Haya yote yanapita. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Anakuja upesi. Anakuja upesi. Anakuja upesi. Sasa shikilia shida zako sasa. Unaona amka una matabu yako yale yale. Moyo wako unajaza tu shida. Yaani mie. Yaani vikageuka mimi. Wewe jikubali.
Amen.
Amen. Wewe mfupi mnene, mwambie Mungu asante. Maana ulipendezwa niwe.
Hivyo.
Amina. Mwembamba uwe sawa. Mwambie Mungu nakushukuru, niko tayari kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Omba neema ya Bwana isipake ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Utaona Mungu akikuongoza njia.
Ndiyo.
Hatua zako zitaimarika na Bwana. Na neema ya Mungu haitakoma juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shika sana ulicho nacho. Usikubali shetani akuletea habari zingine. Dumu katika maombi, dumu katika neno, hakuna ziada zaidi ya hapo. Maana ukilinda njia zako na Mungu atakuwa na wewe kila paitapo leo. Tamani maombi. Wekeni ratiba ya maombi. Kama mnaomba kizembe, mwambie Mungu tusaidie. Amen.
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 Hey! Kuna siku Mungu alinipa neema nikaona mlima Kilimanjaro umesimama mbele yangu. Ulikuwa ni mlima mrefu. Sijawahi kufikaga huko huko huko, nasema huko Arusha huko.
Ndio.
Lakini afu ananiambia panda. Akasema nitie nguvu. Alikuwa mpembeni yangu ni mwanajeshi, hana huruma. Nikamwambia Bwana panda. Nikasema pamoja nijifunge. Zikaze. Nikachukua vundo nikafunga kabisa, yaani hivi vundo sio kama unafunga hivi. Mungu alinipa neema. Nilipanda, nikapanda tena nikapanda, nikafika mpaka kule chini. Tena nikapanda nikarudi kule nikorudia, nikoanzia.
Ndio.
Nilipoamka nikasema Mungu nitie nguvu. Kuna sekeseke hapa. Usiogope jaribu. Usiogope
jaribu.
Mafuta utayapata hivi hivi.
Ndio.
Nguvu za Mungu unazipata hivi hivi. Yaani waambie hata mama anapoenda kujifungua lazima apate uchungu kwanza ndio apate neema ya kusukuma mtoto.
Amen.
Huwezi kupata neema ya nguvu ya Mungu unatembea haleluya.
Amen.
Kama sivyo wewe na shetani mko njia hii Ukiona unakutana na visiki vingi sema asante Bwana, maana hata sasa bado Bwana yuko pamoja nami.
moja.
Amina.
Amen.
Ukiona wewe kwa mwanaume haleluya, ndugu wewe jipeleleze.
Amen.
Jipeleleze.
Amina.
Yamkini shetani na wewe mko sahani moja lakini mmepeana nafasi.
Ndio.
Milima inakusababisha kumiliki nguvu za Mungu.
Amina.
Ambaye anasema majaribu ni mtaji.
Amen.
Jamani, pasi majaribu hakuna wokovu.
Amina.
Sasa unakataa nini? Wangapi na mbinguni?
Amen.
Sema na majaribu pia ni mtaji.
Ndio.
Mwambie Mungu nitie nguvu.
Amen.
Nilikuwa namwambia tu Mungu niko tayari. Kila ninachokuwa naomba Mungu niko tayari. Maombi yangu nitakase, nitie nguvu hata ili Mungu linatoka. Niko na neno la matumaini, neno la kuvuka. Usikiri kuvunjika vunjika kila wakati, hapana.
Amen.
Ni kubaya sana. Mungu anakutendea sawa sawa. Lakini ambacho nakisema, ninamwambia Mungu hata kama ni gumu, na hii yenyewe itatoka tu.
Ndio.
Hata kama siwezi kuomba, lakini nitavuka.
Amen.
Amina.
Sasa nilipata ajali, siwezi hata kutaka kutembea. Yaani siwezi. Nauma, niko kitandani nimenyoosha hivi. Na miguu yenyewe bado inauma. Siwezi pote mwili, yani mifupa imepigizwa, imepasuka. Lakini wewe amini, naomba hata masaa 4 niko kitandani. Na nguvu ya Mungu inanifurika isivyo kawaida. Na Mungu anasema mimi niko kitandani.
Ndio. Ndio.
Tunaelewa?
Amen.
Jite ni connect na Mungu. Usiogope majaribu.
Ndio.
Unapopandisha mlima ndivyo Mungu anaongeza nguvu. Unapopandisha mlima ndivyo Mungu anaongeza nguvu. Kama mlima hakuna nguvu ya Mungu ya nini?
Ndio.
Goliati hayupo. Sasa askari haje ashuke afanye nini?
Ndio.
Wanafunzi hawayupo. Wote wako salama. Wewe anzisha tu vita hapo, tusikia kitengo cha polisi kinakuja hapo. Haraka sana kutuliza nini?
Ghasia.
Unaona?
Ndio.
Kumbe majaribu yapende. Amen.
Amen.
Japo yanachoma kama moto.
Ndio. Ndio.
Hakuna anayependa kujaribiwa, lakini kuambia ni mtaji.
Amen.
Mimi ningekaa sijajua kama ningepata neema hata ya hapo nilipofikia. Kwa hiyo nimemwambia Mungu hata hii ni dogo. Hata hii ni dogo. Unaona? Hata hii ni dogo, nenda. Ninakaza mwendo, nimalize mwendo salama. Tusiogope majaribu. Sio ile mchungaji, wewe ni nani? Kila mmoja hapa na huduma yake. Usitegemee huduma ya mchungaji utapambana, hapana, ya kwake naye ana ya kwake.
Ndio.
Tusiogope kanisa.
Ndio.
Na Mungu yuko na sisi. Israeli waliogopa vita. Kilichotokea hawakwenda Kanani.
Ndio.
Wakili tu waliomwambia Mungu, ile nchi ni njema.
Amen.
Ina Joshua hao. Mwana wale hamna shida. Uvuli wao Mungu anauona. Unaona? Unatangaza ushindi kabla ya jambo.
Ndio.
Tunaelewa?
Amen.
Unatangaza ushindi kabla ya nini? Ya jambo.
Amen.
Hata Daudi alitangaza ushindi. Kwamba wewe leo utakwenda kufa. Leo. Sio kesho. Mungu alisimamia ndani ya maneno.
Amen.
Na ushindi ukapatikana. Sasa una akili yani sijui. Sijui. Na kweli sijui utabaki hapa hapo hapa hapo mpaka sijui si una akili tu kufa kufa kila siku. Sema Mungu sitakufa kabla nani? Sitakufa nitaishi. Ndio maana hafi njiani. Ndoto yangu ni kuhubiri mataifa. Wewe nione tu hivi nimekaa hapa.
Ndio.
Unaweza usinielewe. Lakini na ndoto ya mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Ukiona kufa kufa ndivyo ulivyo. Ukiona kushinda shinda ndivyo ulivyo. Lakini mimi naona mbali.
Ndio.
Na Mungu atatimiza na ndoto hiyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Sema mimi ni mshindi.
Amen.
Katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio.
Ninachukua hatua ya ni kubwa mno.
Nimechukua hatua.
Na ndoto yangu haitakufa njiani.
Ndio.
Isife njiani.
Ndio.
Isife njiani. Kwa sababu ya mume achana naye wewe.
Ndio.
Yuko bouncer. Wewe shida iko wapi? Yaani Mungu wangu ni bouncer kuliko mabouncer wote. Amina. Ni bouncer kuliko mabouncer yote.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nakuombea hapo government. Nguvu ya Mungu ikashuka bwana. Nilikuwa nilianza Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Baadaye Mungu anakupenda, unaona? Nguvu limeingia. Na nimesahau niko sehemu hatari. Nguvu ya Mungu ilishuka. Sikiza kilichotokea. Akaja mgambo. Wewe mama, fanya nini? Wewe, mafuta yalikuwepo. Nimesahau niko wapi.
Ndio.
Ufahamu wangu ulikuwa haupo. Aliondoka, nilipiga injili. Nani tayari kwa hapa? Yaani tayari niko hivi. Nimesahau.
Ndio.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Ndio.
Ufahamu wangu ulibebwa. Nguvu, yaani mwili wangu ulikuwa sawa kwangu. Baadaye nimepita naenda nyumbani. Hivi pale nilikuwa nafanya nini? Akili ndio inarudi. Oh Mungu asante. Ulinilinda mdomoni.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa sina na Biblia hata kitambaa, lakini kaangalia ninapokuwa na ujasiri.
Ndio.
Ngambo aliondoka haraka.
Haraka. Na magwanda yake. Ndio.
Mama, niko hapa. Nani yuko tayari hapa? Nani yuko tayari hapa? Nikahubiri mpaka nilimaliza.
Ndio.
Mwendo salama.
Amen.
Maana majengo utayaacha, elimu utaiacha.
Ndio.
Kitu gani ambacho utaenda nacho?
Ndio.
Ni Mungu tu peke yake.
Ndio.
Mwambie Mungu, nipe neema ya kumaliza mwendo salama.
Ndio.
Nipe mwendo nimalize salama.
Ndio.
Na yeye anasema ni Paulo, vile nilipige vizuri.
Ndio.
Imani ilinde.
Ndio.
Mwendo nimalize salama.
Ndio. Amen.
Nilipige vita vizuri, mwendo nimalize salama. Weka mkono wako kifuani. Utapatisha maneno haya.
Ndio.
Alafu natoa nafasi ya kuomba Mungu. Usiombe kizembe. Hata kama dakika 10, dakika 5, mwambie Mungu nipe neema nimalize mwendo salama. Maana pasipo neema yako siwezi kuiona mbingu. Pasipo msaada wako siwezi kuona mbingu. Jamani, Israeli wote wale waliokuwa wanafikiri kufa kufa waliishia jangwani. Mungu aliwatendea sawa sawa, akasema nimeapa.
Ndio.
Ogopa sana kukataliwa na Mungu.
Ndio.
Tunaenda tu, hatuimbi kwa nyimbo hapa. Tunaenda tu kumwomba Mungu.
Ndio.
Tamani ule mwaliko, tamani ile harusi ya mwana kondoo, tamani, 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 tamani. Nani anapiga sifa, anasema naona mbingu zinafunguka. Hawa wanapiga mwili, lakini anasema naona mbingu zi wazi kunipokea. Oh, fungua macho yako ya ndani, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie. Na usimzoee Mungu ikiwa njia zako ni mbovu. Nenda miguuni kwa Bwana kwa moyo wako wote. Umesikia kabisa neno la Mungu likinenwa, usikiuke, usimzoee Mungu, usimzoee Mungu, usiweke mazoea, usiweke mazoea.
Ndio. Ndio.
Yeye si mwanadamu, si mwanadamu, si mwanadamu hata tumzoee kiasi hicho.
Ndio.
Amina.
Amen.
Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, njia zangu zi mbele yako daima, siwezi kujificha, siwezi kukimbia uso wako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, zi mbele yako daima, siwezi kujificha, siwezi kukimbia uso wako.
Unaniona, unanijua, ninatubu, ninatubu, ninatubu.
Unaniona, unanijua, ninatubu, ninatubu, ninatubu.
Nisamehe Bwana, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, uovu wangu wote na ndugu zangu, na ndugu zangu, na kizazi changu, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, uovu wangu wote na ndugu zangu, na ndugu zangu, na kizazi changu, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Futa jina kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Bwana kwa kuniokoa tena siku ya leo.
Asante Bwana kwa kuniokoa tena siku ya leo.
Nianze na wewe, nianze na wewe, unisaidie, nipige vita vizuri, nimalize mwendo vizuri, linda imani yangu isitindike.
Nianze na wewe, nianze na wewe, unisaidie, unipige vita vizuri, umalize mwendo vizuri, linda imani yangu isitindike.
Weka mkono kifuani, achilia utulivu. Robo sakata rababasika. Wewe ni Mungu Alfa na Omega.
Ndio,
Tunakualika saa hii Mungu.
ndio,
Ni kweli ni wanadamu tumevaa mwili, tuko katikati ya ziki, changamoto mbalimbali, lakini neema yako yatosha Baba, neema yako yatosha Mungu.
ndio.
Ninauliza neema yako ndani ya kanisa, nauliza neema yako ndani ya kila mmoja mmoja. Achilia neema mpya ndani ya watoto wako, achilia neema mpya ndani ya watoto wako, achilia nguvu mpya ndani ya watoto wako. Vunja vunja nguvu za giza zote, vifungo vyote vikavunjike, roho za uharibifu zikavunjike, roho za uharibifu zikavunjike. Kwa kila mmoja mmoja, ninaiachilia nguvu ya Mungu, ninaiachilia nguvu ya Mungu kwa watoto wadogo, kwa mabinti, kwa vijana. Naachilia moto wako utembee, naachilia moto wako utembee, naachilia moto wako utembee. Kila ukuta na uvunja, kila ukuta na uvunja kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo, kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo.
Amen, amen.
Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia mama hawa, achia mabinti hawa, achia, achia pepo wote, pepo wote, nguvu za giza zote, kila roho ya ucheleweshaji, kila roho ya uharibifu, ninaikemea, ninaikemea kwa neno la Bwana.
Achia, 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 toka, toka, toka.
Rika saka rabosika, rinda robosaka, yanda robosika. Fungua kinywa chako nene, rika saka, robosaka, yanda robosaka.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ni katika jina la Bwana wetu Yesu. Tunasimama kwenye zamu yetu, tunasimama kwenye muda wetu, tunasimama kwenye majira yetu, tunasimama katika kazi ya Bwana, tunasimama katika mapenzi ya Jehova, tunasimama kwa jina la Yesu, tunasimama kwa damu ya Yesu, tunasimama kwa jina la Yesu. Ni wakati wa mkono wa Mungu, ni wakati wa jina la Bwana, ni wakati wa damu ya Yesu, ni wakati wa jina la Yesu, ni wakati wa damu ya Yesu, ni wakati wa jina la Yesu. Tunatazama mkono wako, tunatazama jina lako, tunatazama damu yako, tunatazama neema yako, tunatazama ukombozi wako, tunatazama malango yako katika jina la Yesu. Itendayo kazi katikati yetu, itendayo kazi katikati yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya mioyo yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya maisha yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya nyumba yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya maisha yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya familia yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya kanisa letu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya maisha yetu, neema ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katikati ya kanisa letu,
Kazi yako Baba, na inua mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mahitaji yao nasimama mbele zako Mungu kukusihi, achilia neema ya ujenzi mahali hapa, achilia neema yako, hatua zao zikaimarishwa na wewe Mungu, ukaonekane kwa namna ya pekee. Leta hela kaskazini, leta fedha kaskazini mashariki, na achilia neema, neema ya kupata milango ya fedha, na fungua madirisha ya kusini na kaskazini toa, na magharibi toa, na kaskazini toa. Baba, ukabariki hatua zao Baba, ukatengeneze hatua zao Mungu, ukawakuze siku hadi siku, ukawape neema ya maongezeko, ukawabarikie kwa baraka zako za Ibrahimu. Mungu, usiwapungukie, uwatunze siku zote, uwaimarishe siku zote, uwatie nguvu, uwatie nguvu, wasizimie njiani, wasichoke njiani, bali neema ya Bwana ikasimame pamoja nao. Karababasa lindorobobosika rakatarababasika rindorobobosika rindorobobasa rakatarababasika rikorobobosika robobosika rikasaka rakasika rakasika robobosika rindorobosa. Pokea sifa Baba, pokea utukufu Mungu, maana ni wa kwako, unastahili kutwaa Baba, ni wewe, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu aliye hai. Mpigieni Yesu makofi.